Naitwa William Paul Ntinika, mkuu wa wilaya ya Mbeya. Jana mnamo majira ya saa 11 tukiwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila alikuwa akihitimisha kukagua mabanda ambayo tunaendelea na maonesho ya mwaka huu 2019. Sasa wakati namrudisha ofisini nilimwomba niende hospitali ya rufaa kwa ajili ya kucheki afya yangu. Baada ya kufika tu kama dakika si moja hivi, gari ya majeruhi ilikuwa imefika mahali pale. Na cha kwanza tulichokifanya ilikuwa ni kuvaa gloves, na baada ya hapo wakati huo nikampigia Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na yeye akiwa ofisini muda huo, sababu ilikuwa kama dakika 5 tu tumeachana, naye akawa amefika, tukaanza kuondoa wale majeruhi kwenye gari na kuingiza pale hospitali. Nimshukuru sana Mheshimiwa mkoa. Mheshimiwa Albert Chalamila alichokifanya ilikuwa ni kumpigia tena mkurugenzi wa hospitali yetu ya Mbeya rufaa, kuagiza kwamba madaktari wote, kweli baada ya muda mfupi madaktari wote waliokuwa zamu, waliokuwa pale na wengine waliokuwa wameshaenda majumbani walirudi. Kwa hiyo baada ya kama ya nusu saa huduma iliendelea kutolewa kwa ajili ya kuwasaidia hao ambao walipata ajali. Kwa kifupi kwamba ajali hii, na niko kwenye eneo la tukio, saa 12 asubuhi niliwahi pale hospitali na kweli walioumia na mmoja ndio aliyefariki, aliletwa ameshafariki tayari. Na kati ya hao 19, kwanza tulipokea wale 11 na baadaye 8 ambao walikuwa wamepelekwa jirani na wilaya yetu ya Chunya nao waliletwa. Kwa hiyo watatu waliingizwa kwenye mahali pa kupata huduma ya haraka sana, na wengine wawili, jumla ya watano walienda theater. Na tuseme tu taarifa ni fupi kwamba wanaendelea vizuri, kwa sababu baada ya kupita na kuwaona, na nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa haraka aliyoifanya, na pia nimshukuru sana mkurugenzi wa hospitali yetu ya rufaa Mbeya Dr. Mbwanji ambaye aliwaagiza madaktari wote, na ninavyozungumza muda huu bado madaktari wanaendelea kuwahudumia na wagonjwa wanaendelea kuwa na nafuu. Wito wangu wanaoendesha vyombo vya moto, bado tunasisitiza kwamba miteremko hii ya maeneo ya Chunya ni mikali, waende kwa mwendo wa taratibu ili kunapotokea basi gari kupoteza mwelekeo basi iwe rahisi. Lakini pamoja na hayo, dereva ambaye alikuwa anaendesha chombo hiki naona kilimshinda, lakini alionyesha jitihada ya kuhakikisha kwamba anaokoa wengi. Kwa hiyo nitoe pole kwa familia ambayo imempoteza ndugu yao, na tunazidi kuwaombea wote ambao wamelazwa wapate nafuu. Mungu awape afya mapema sana. Nawashukuru sana.
Pengine vipi hali ya mazishi nani, mwili umeshatambuliwa ama bado hujatambuliwa?
Wakati nafika pale asubuhi, taarifa kupitia kwa wauguzi wana asubuhi hii watakuwa wanatupatia taarifa kamili kama ndugu zake wameshafika mahali pale, na tutaendelea kutoa taarifa ili mwili wa marehemu uweze kurudishwa ama kupelekwa mahali ambapo panahusika.
Emmanuel Mwalende.
Tuambie ilikuwaje sasa?
Jana kutoka Mbeya tulikuwa tumetoka tu tuko vizuri. Ila yote hiyo mteremko tulishuka vizuri. Tukashuka hapo chini hapo wakati tumefika tu hapo kwenye kona ya kwanza hapo. Gari wakati dereva anaingiza gia nikaona kama gari imefail brake hivi. Ila nikaona gari kama inaanza kushuka free. Baada hapo wakati wa kushuka hizi kona hizo gari kamshinda. Hiyo mshinda ndo gari kaja kaipigisha upande huku. Kaburuzika kutoka pale mpaka hapa. Hapo baada ya gari ilifika hapo, mimi ndo nikatokea kwenye kioo hicho cha mbele. Nitokea kioo cha mbele ndo nikaanza kuhangaikia kutoa watu.
Pengine unaweza kutuambia ilikuwa na watu wangapi?
Abiria. Gari ilikuwa na abiria, inachukua abiria 35, ilikuwa na abiria 35.
Dereva anaitwa nani?
Dereva huyo tulikuwa tumezoea kumuita jina la tani, jina lake halisi nilikuwa sijui.
Sema kweli unajua.
Kweli, kwa sababu dereva ambaye nilikuwa naye wakawa wamemhamisha, ambaye nilikuwa namjua jina lake, nilikuwa kama amemhamisha kwenye gari nyingine.
Hilo la utani anaitwa nani?
Nilikuwa namuita Bruno.
Bruno. Anakaa wapi?
Yeye anakaaga Mbalizi.
Anakaa Mbalizi.
Kwa hiyo kwa ni dai waka au?
Haikuwa ni Daiwaka. Ila akawa ameletwa kwa sababu dereva ambaye alikuwa anaendesha gari toka mara kwanza kabisa kahamishia kwenye hii gari, kahamishia kwenye gari nyingine, gari kubwa kwenye kampuni hii. Ila yeye huyu ndo akaletwa na huyu dereva aliyekamisha kwenye gari nyingine ndo akaletwa, akamleta huyu dereva.
Kwa hiyo ilikuwa mara ya ngapi kuja huku dereva?
Huyu dereva kwenye njia alikuwa mzoefu, ameendesha magari mengi sana njia hii kama mwaka mzima. Kwa hiyo njia ya Itumbi.
Na hii gari inaitwaje jina lake?
Universal.
Namba zake za tutajie.
Namba
Namba za gari.
968 CDC.
Ilikuwa inatoka wapi kwenda wapi?
Inatoka Mbeya inaenda Itumbi.
Mbele ya Chunya.
Mbele ya Chunya unakatisha Matundasi.
Unakumbuka ilikuwa saa ngapi?
Kwa saa 9.